Mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena yenye furaha kubwa kabisa katika viunga vya mitaa Jangwani, ambako ndipo inapopatikana makao makuu ya klabu ya Yanga, mabingwa kombe la NBC, mabingwa kombe la FA, lakini pia wanayo medali ya kombe la ngao ya jamii ama ngao ya hisani. Tupo hapa kuzungumza na wanachama wa klabu ya Yanga namna ambavyo wanasherehekea mwaka wao mmoja wa mashindano uliokamilika katika jiji la Arusha kwa medali ya FA. Tunapatikana hapa Jangwani, lakini nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Lakini hii ni Supa TV, TV pekee ambayo inakuhabarisha habari za Yanga peke yake, kuanzia kwa mashabiki, matawi, magrupu ya WhatsApp, makao makuu kama hapa tulipo na kwingine kote. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, nyuma ya kamera yupo Abu Ramadhani Mr. Koti, na kwenda kuanza kuzungumza na kaka mkubwa. Tuanzie kwenye jina lako kwanza, kiongozi.
Mimi naitwa Mwanza Juma Kizaba.
Tawi gani?
Niko tawi la hapa makao makuu Jangwani.
Makao makuu Jangwani. Moja kwa moja msimu umekamilika wa mashindano. Bingwa ni Yanga kwenye kila mashindano aliyoshiriki. Kwa bwana, ngao ya jamii mlimua mnyama, NBC mmemnyang'anya mkombe mnyama, na FA pia mmemnyang'anya mnyama. Nataka uniambie furaha yako, faraja yako, mwemko wako baada ya kuona mwaka unakamilika mkiwa mna mashindano mataji yote mmechukua ndani ya nchi.
Mimi niko vizuri na furaha, hata kama kawaida, kama wewe itakuwa binafsi, kama hata wewe mtangazaji. Ni furaha isiyoelezeka. Nashindwa hata kuielezea yani. Ni furaha hata kwa yoyote, hata kama mnyama angechukua, kwa usione angechukua, ili furaha kama furaha haielezeki. Jangwani tuko vizuri na tunasherehekea vizuri, yani tuko vizuri kwa ujumla.
Na kizuri ni kwamba tarehe 26 hapa hapa mwezi huu uliomalizika, sherehe kubwa ya kupokea ubingwa wa NBC ulifanyika hapa, kiasi ambacho Afrika na dunia ilishtuka kuona wananchi namna walivyoamka na kupokea kombe kwa hadhi ya juu. Nataka uniambie matarajio yako kwa msimu unaokuja sasa, kwa namna ambavyo Yanga yako umeiona msimu huu, unategemea msimu ujao utakuwa namna gani?
Ni moto. Yanga itakuwa ni moto. Kwa sasa ni kama tuseme ni 70%, hata kocha wetu Profesa Nabi alikwambia ni kama 70%, 60 kwenye 70. Ila sasa msimu ujao ni 100%. Profesa wangu mwenyewe kashaniambia tayari kwamba ilikuwa haijafikia 100%, ila msimu unaokuja ni 100%. Na rais kama unavyomjua, mimi simzungumzii rais, unamjua wewe. Rais atakayekuja, huyo anayekuja, huyo rais atamaliza kila kitu. Nadhani unamfahamu rais ni nani?
Bila shaka unamaanisha Engineer Hersi.
Moja kwa moja simtaji, unamjua, ndio maana utaje mwenyewe.
Kwa msimu ujao Nabi amesema kwamba Yanga hii ilikuwa 60, lakini Yanga ijayo itakuwa 100%. Hapo hapo tayari kuna tetesi za usajili hapa. Azizi ufungua, Azizi Ki. Lakini pia inasemekana mtakwenda kupasua ngome ya pili, mtaleta mtu, lakini bado kuna vyuma vingine vinakuja. Ndio nataka uniambie kwamba msimu ujao majirani, majirani, majirani.
Aisee, ni moto.
Wajipange majirani.
Ni moto, wajipange. Sizungumzii moja kwa moja, ila wasubiri tu, wawashe data, yani waweke bando. Waweke bando. Mimi sizungumzii moja kwa moja, kuna uongozi ambao unaweza kuongea moja kwa moja. Ila sisi hata tukisikia kuongea moja kwa moja si hatuwezi. Sisi ni wanachama tu wa kawaida. Ila nyinyi wekeni bando, viongozi wanamwaga kila kitu.
Tarehe 13 mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii ile ile mliochukua na mtu yule yule mnakutana naye ni Yanga. Wananchi wanakabiliana na mtani wao. Wape salamu watani.
Aisee, wajipange. Wajipange. Hawawezi kuongea moja kwa moja, si unajua watani wa jadi, ila wenyewe wanaijua Yanga iko vipi. Wajipange. Tena wajipange kweli. Wanajua lazima apasuke mtani.
Lazima pasuke mtani.
Lazima apasuke.
Tumalizie hapa mashindano ya kimataifa sasa. Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga ambao tulikuwa nao Arusha pale kuisupport klabu walikuwa wanasema tumechukua FA, tumechukua NBC, tumechukua na FA leo, wakati wakimaanisha Arusha. Sasa tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika kwa klabu ya Tanzania. Wengi walikuwa wanaamini kwa usajili wanaosikia sikia na tetesi, wanaamini Yanga kimataifa wanakwenda kufanya vizuri kuliko wenzenu. Wewe unasemaje?
Mimi naamini hilo tutafanya vizuri sana kwa sababu tumejipanga. Kwa sababu sisi tuna macho, tunaona kinachotakiwa nini, hakitakiwi nini, tunajua. Na ni marekebisho kwenye timu yetu ni machache sana. Ni machache sana. Ni kama ulivyoambiwa tutaongeza 4 mpaka 5. Ni marekebisho machache sana. Kwa hiyo yakisharekebishwa hayo haina shida, tunachukua kama msemaji wetu anavyokuambia. Mimi nani bwana, wakati msemaji wetu kasema, simtaji jina ila unamjua, kashasema. Kashasema kwamba sisi kule tutamaliza. Kwa sababu mapungufu tunajua, mtani tunashajua ameenda anafanya nini, na kule kule hao hao msemaji wetu alikuwa kule kule. Unaona anajua mapungufu yetu, tuongeze nini, tupunguze nini.
Anafahamu. Kwa hiyo kule mimi sina wasiwasi, msemaji wetu kashaongea. Mi nani bwana?
Wewe nani?
Wakati msemaji kashaongea.
Wakati msemaji kashaongea na funga kwa sekunde 30, nataka uzungumze namna ambavyo mnaelekea klabu inajiandaa kuelekea kwenye tukio kubwa lingine la uchaguzi ndani ya klabu katika kubadilisha uendeshaji wa klabu kwa wa kisasa. Usiende kule, nataka uongee kwa nafasi ya kuwapa rai ama hamasa ama kuongea na wananchi wenzako nchi nzima na dunia nzima kwamba klabu inakwenda kwenye tukio kubwa, namna gani na wao washiriki kwa kusapoti kwa nafasi moja ama nyingine.
Sasa hapo inakuwa naongea kitu ambacho kilichopo. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africa wanajua kwamba ni nani rais. Wewe inajulikana, na hata kama ungekuwa mia ngapi ni jina la nani liko pale na amefanya nini katika klabu ya Yanga. Umuhimu wake ni nini? Wanajua wote. Wanajua kila kitu. Nani ataingia katika ile nafasi, wanaelewa aliyetufanyia nini, ana umuhimu gani, ana uchungu gani na hii klabu, anajua. Ni yule yule, simtaji jina, ni yule yule. Nikisema yule yule wanajua ni nani. Kwa hiyo sina cha kuongea zaidi. Anajulikana rais ni nani na atatufanyia makubwa sana kimuonekano na kiutabiri na hata yani kimaono kwamba huyu atatufanyia makubwa sana. Sio rais. Paka sasa hivi bado sio rais. Ametufanyia mangapi Yanga? Paka tunachukua hii kitu. Anaruka mwenyewe pale airport na ya Tanzania, anakwenda kuongea na anaenda kufanya vitu huko nje vinavyoonekana na vile vinavyoeleweka vyenye faida katika klabu yetu. Sasa tukimpa urais moto utawaka, wajipange. Wajipange.
Wajipange, wajipange ndipo ambako wamemalizia mshabiki, mwanachama, mpenzi, mwanaharakati, mkereketwa wa klabu ya Yanga. Amezungumza mengi kuhusiana na Yanga katika msimu huu wote, na hapa hapa ndipo tunapokomea. Hii ni Supa TV na hii ni channel pekee ambayo inakupa habari zote kuhusu klabu ya Yanga kwa mashabiki, kuanzia kwenye matawi, mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa. Lakini sio hivyo tu, hata yale magrupu ya WhatsApp ya Yanga nafasi mnayo kuzungumza na Supa TV. Na hapa tupo makao makuu ya klabu ya Yanga. Nikwambie siri, Yanga wana hadi sanduku la posta ni 15202. Tunza kichwani kwako. Mimi ni Isike, nyuma kamera na Abu Ramadhani.